Baada tu ya Mulamwah kuweza kuexpose girlfriend wa kwake ambaye pia ni Ruth K pale katika mitandao za kijamii, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi bado tu wanaendelea kutoa reaction, kwa sababu ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi hawako wana expect labda Mulamwah angeweza kuenda to that extent kuweza kufanya kitu kama kile ama kuweza kujaribu kuweza kupost picha ambazo pia ni za uchi katika page ya mtoto wake ambao pia wameweza kuzaa pamoja na Ruth K. Lakini tu ameweza kusema tu kwamba atakuwa na expose vitu zaidi, kwa sababu tu alisema kuna mahali tu washaikanyagana tu na baadhi ya celebrities hapa nchini Kenya, ikiwemo Ogaobinna ambaye pia Ogaobinna tu kuna siku alishaitoa allegations ambazo pia alisema kwamba aliweza kuambiwa na demwafacebook kwamba asiweze kufanya kazi na Mulamwah. Mulamwah this time round amesema tu ya kwamba hakuna kitu ambacho pia ataweza kulalisha this time round. Amesema tu ya kwamba atakuwa na expose kila kitu, hata hiyo story ambayo pia ilishaweza kutokea back yeye na Ogaobinna pamoja na demwafacebook, akisema tu ya kwamba atakuwa na revisit hiyo issue nzima kuweza ku come up na real story, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanashangaa sana kipi ambacho pia Mulamwah anatafuta kwenye industry, kwa sababu ni mtu ambaye pia inaonekana kana kwamba watu hawamuelewi vile, kwa sababu tu baada tu ya kuweza kukosana na girlfriend wake wa kwanza alikuwa Sonia. Watu wengi tu zaidi waliweza kusema Sonia yuko na issue nyingi, watu wakamblame sana Sonia, Carol Sonia ambaye pia watu wengi zaidi wanamfahamu pale katika social media. Lakini this time round baada ya ku break up na Ruth K, watu walikuwa wanadhania tu labda ni story ambazo pia ni za pale katika mitandao za kijamii, lakini baada tu ya wao kuweza come out head to head, head to head pale katika mitandao za kijamii anakuwa wakaexposiana, ni vitu ambavyo pia vimeweza kushangaza watu wengi sana, na kuna vitu vingi labda kuna vitu watu hawajui kabisa, lakini pia akasema kwamba ataweza kurevisit issue ambayo pia ilikuwa ya Ogaobinna na demwafacebook kuweza kumwambia kwamba aliweza kuambia demwafacebook aliweza kumwambia Mulamwah asifanye kazi na Ogaobinna that time, kitu ambacho pia Ogaobinna tu ameweza kurespond na kuweza kumwambia kwamba aweze kujaribu kurevisit hiyo story, kwa sababu tayari tu anajua waliweza kumalizana na hiyo story kabisa, na asijaribu kuweza kumwingisha kwa story ambazo pia yeye haelewi kabisa, kwa sababu tayari hata tumemzoea Ogaobinna mara nyingi sana na comment katika story nyingi ambazo zinatokea pale katika social media, lakini this time round kidogo ameweza kaa kimya kabisa kwa hii story ya Mulamwah, lakini inaonekana tu Mulamwah mwenyewe tu ameamua kuweza kumdrag in, kuweza kumuingiza katika hiyo issue nzima ambayo pia bado inaendelea kutrend pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu ni issue ambazo pia zinahusiana tu na celebrities hapa nchini Kenya ambao pia ni young couples, na ni vitu ambavyo pia vinashangaza watu sana. Katika Udaku 254 tunaendelea kupatia story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.